Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya matukio ambayo tumeyashuhudia wiki iliyoisha ni tukio la mechi ya watani wa jadi, yani Simba na Yanga. Katika mchezo huo tumeshuhudia kikosi cha Simba, kikosi cha Yanga vikiweza kucheza mchezo mzuri na kushuhudia mchezo safi, kabumbu safi ambalo liliteka hisia za mashabiki wa soka nchini, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na Simba. Sasa unavyoambiwa, tulishuhudia matokeo yaliyotokea katika uwanja huo. Basi ni mchezo ambao ulikuwa kukata na shoka, na tumeona kikosi cha Yanga na Simba vikaweza kutoshana nguvu baada ya kutoa sare ya goli 1-1, kwa sababu tuliona Yanga waliweza kupata penati na kisha mchezaji Michael Sarpong akaweza kuipachikia Yanga bao la kwanza. Lakini kwa upande wa Simba bao hilo lilichomolewa dakika ya 85 kupitia kwa Joshi Onyango stopa, beki kisiki kutokea katika nchi ya Kenya, aliweza kupiga kichwa safi baada ya kona safi kupigwa na Luis Jose Miquissone. Sasa unavyoambiwa, baada ya Simba kupata bao hilo, tumeona mechi hiyo ilikuwa na matukio mengi mengi sana, hususan masuala ya penati. Tuliona mchezaji anayefahamika kwa jina Luis Jose Miquissone aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi na watu wakasema ilikuwa penati. Na vile vile kwa upande wa Yanga tuliona waliweza kupata penati na watu wakasema kwamba wachambuzi wengi wa soka nchini wanasema kwamba kwa upande wa Yanga haikustahili kuwa penati kwa sababu Tuisila Kisinda aliweza kuchezewa rafu nje ya boksi na sio ndani ya boksi, na waamuzi sita waliokuwa uwanjani basi huenda walifanya makosa kutoa penati hiyo. Sasa unavyoambiwa, kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara De La Bosi ameweza kuposti picha ikionyesha dakika 85 ambapo ndipo ya Simba waliweza kuchomoa bao kwa Yanga, na kuposti picha ikionyesha wachezaji wote wa Yanga wakiwa boksini, na kisha akawa anamzungumzia Joash Onyango jinsi alivyoshinda bao lile na kusema kwamba ameweza kuandika caption inayoandika hivi: huko nchini Utopoloni bado jina la babu linaendelea. Yani anauliza kwamba watu wote wanaomzungumzia Joash Onyango wanamuita babu babu, je linaendelea? Kapiga kichwa mbele ya wachezaji wote 11 wa Utopolo wakiwa ndani ya boksi. Tazama picha, akimaanisha hiyo picha aliyoiweka na kusema kwamba beki huyo anaitwa Josh Babu Onyango, yani akimaanisha kwamba wale watu wote waliokuwa wakimbeza Joash Onyango basi kwa uwezo ule aliyeuonyesha, kwa sababu tumemshuhudia Joash Onyango ndiyo bao lake la kwanza katika ligi kuu Tanzania bara, na ameweza kufunga kwa wale mashabiki waliokuwa wakimbeza wakimuita babu, kwa sababu Joash Onyango ana umri wa miaka 27 na ni top defender katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, akiwa anacheza nafasi ya beki mkabaji pamoja na Pascal wa beki wa katikati. Lakini kwa upande mwingine aliweza kuruka kichwa kirefu mbele ya beki kisiki Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukimwangalia Mwamnyeto ni mrefu kuliko Joash Onyango. Ukimwangalia Makapu ni mrefu kuliko Onyango, lakini Josh amedhihirisha kwamba yeye bado ni kijana na damu inachemka. Hayo ni maneno ya Haji Manara. Lakini kwa upande wa Joash Onyango baada ya kufunga bao aliweza kuzungumza kwa namna yake moja. Ameweza kuzungumzia mchezo huo na kusema kwamba amefurahi sana na alilala vizuri kutokana na ish kwamba yeye ndiye aliyesababisha penati kisha akaisaidia Simba bao kurudisha. Lakini kwa upande mwingine akasema kwamba anashangaa sana watu wanaomuita mzee kwa sababu ameweza kuonyesha yeye ni mzee lakini ameweza kung'aa mbele ya vijana, na akamaanisha kwamba yeye ni kijana na waliokuwa wanakabana naye basi ni wazee. Haya ni maneno ya Joash Onyango na tambo zake baada ya kufanya maajabu katika uwanja wa Mkapa. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie katika upande wa mechi ya Simba na Yanga, yani watani wa jadi, we ni tukio gani ambalo lilikushangaza? Je, ni bao la Joash Onyango ama ni penalty ya Simba ya Yanga? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.